Kama mechi imeweza kuchezwa hata madeni ataweza kuyatatua.
Be.
Kama mechi imeweza kukubaliwa hata madeni watatatua.
Kwa la madeni ilikuwa lina kipengele sana.
Wewe unaona lilikuwa dogo lile.
Sasa hili tumekuja kulijua mwisho. Unajua sisi tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na dabi ambayo ndio ilikuwa shughuli yetu kubwa.
Sasa dabi
Dabi si ndio ilizua madeni?
ndio imekuja kuzindua kuibua kila kitu.
Dabi imekuja kuibua haya mengine.
Ehe.
Na sasa hivi dabi inachezwa.
Kwani
Dabi ndio maana nikasema sasa kama dabi imeweza kupata ufumbuzi, hata madeni yatapata ufumbuzi.
Mwanaidi unafikiri
Sasa tuwekane, tuelezane ukweli sasa. Sasa maana yake saa hizi au mzee Saidi alimsikia asubuhi nini? Mzee Saidi alinyosha maelezo sana asubuhi.
Kwenye hakutaka kupinda pinda.
Alisema yeye licha ya kwamba ni shabiki wa Simba, lakini ana mapendekezo yake ni kwamba Jumapili dabi isichezwe. Kwanza watu wakae chini, waelewane, alafu ipangwe tarehe nyingine. Wote wanataka mpira uchezwe, lakini hauwezi kuchezwa katika namna hiyo. Watu lazima wakae chini, waelewane, wasameheane, mambo yaendelee, ndio mpira uchezwe. Lakini Jumapili mpira mechi hamna, isiwepo kwa sababu watu hawajaelewana. Sasa hayo ni ya mzee Saidi asubuhi. Ila sasa ukweli tuanze kuambiana hapa. Kama wewe ni shabiki wa Simba, kama wewe ni shabiki wa Yanga, kuanzia leo kama hujajifunza kitu utakuwa hauna akili. Kama utakuwa hujajifunza kitu hauna akili. Tanguliza akili kuliko hisia. Sawa?
Ndio.
Mashabiki wa hivi vilabu, wapenzi na wanachama wa hivi vilabu wawe makini sana kwenye kuyaendea mambo. Unanielewa vizuri? Wawe makini kwenye kuyaendea mambo. Hapa mpira huu au haya mambo yote kati yao, kwa sababu mpaka saizi kwanza hamna maelezo ya kwamba kama yale matakwa yametimizwa hajatimizwa.
Hakuna maelezo yote yaliyotoka.
Moja. Lakini hata yule kule mwingine naye mwanzo alikubali kucheza mechi ya pili bila hata wale watu wengine kuwajibishwa.
Maana yalikuwa matakwa yake pia.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kati ya hawa wote hakuna yoyote ambaye alisimamia msimamo wake wa kwamba sichezi mechi yoyote mbele. Hakuna. Na hakuna matakwa yaliyotimizwa, hakuna aliyewajibishwa na mechi inachezwa. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo watu wasipotumia akili zao kuwa wanaelewa vitu, hii itawachanganya sana. Na honestly, viongozi pia wa hivi vilabu wasianzishe mizozo ambayo hawawezi kuimaliza. Yaani hawawezi kusimamia, kushikilia bomba vile wanavyoaminisha watu wao kwamba tushike bomba katika namna hii. Sio kama unanielewa. Hiyo.
Nakuelewa?
Yaani kama hawezi kushika bomba katika namna ambayo wanataka watu wao wafuate kwenye kushika bomba. Kwa sababu mimi hapa sasa hivi what I expect, viongozi wa pande zote mbili wote warudie wanachama wao na waambie kwa nini mechi inachezwa.
Okay. Kwa sababu walitoka kuwaambia hawachezi.
Kuwaambia wacheze na wanachama wao wakawasupport.
Kwa wawape feedback, ndio.
Sasa waambieni kwa nini mechi inachezwa.
Na ukiangalia katika sakata hili wanachama wametumika zaidi.
Sasa nguvu ya wanachama imetumika kwenye kupush vitu, kwenye kupressure vitu. Sasa sio mmesha enda kupatana huko ndani au wanachama mnawaona tunjoeni uwanjani. Wana haki ya kujua mliopatania kule ndani ni yapi.
Kwa sababu kuna watu walimaliza maneno.
Ndio nakwambia wana haki ya kujua mliopataniana kule ndani ni yapi, ili na wao wajue sasa wanasimamia wapi. Yaani wako sehemu gani kwenye kusimama kwao. Where are they right now? Msiwadamp tu kwa sababu ajenda zimeisha. Kwa sababu kila klabu ilisukuma ajenda kwa wakati wake.
Ndio.
Kila klabu kwa wakati wake imesukuma ajenda yake na imetumia nguvu ya wanachama iliyokuwa nao, nguvu ya mashabiki iliyokuwa nao kwenye kusukuma ajenda yao ya kuto kucheza mechi husika. Kwa hiyo hivyo hivyo ambavyo saizi mnakubali kucheza mechi, warudieni tena kuambia tumekubali kwa sababu tulivyoitwa tumeambiwa 1 2 3.
Mwaite wazee.
Yaani sio tu wazee na press iwekeni kama inawezekana, taarifa kwa umma, maana wazee nani, wekeni tena taarifa kwa umma pale.
Make wazee ndio walikuwa wanatangulizwa mbele.
Kama jamani, taarifa kwa umma, mechi ile ipo kwa sababu tulivyokaa huku tumeambiwa 1 2 3. Kwenye matakwa yetu limetimizwa 1 2 3. Utaratibu unaendaje mbele?
Au hakuna lilotimizwa, lakini kuna ahadi hii na hii na hii kwenda kutimiza hivyo vitu.
Msiwaache blank. Na wanachama na mashabiki wa hivi vilabu wana haki ya kuwadai viongozi wao hicho kitu.
Ni kweli.
Lakini siwashurutishi au siwaambii kwamba mnapaswa kuuliza, ya, au siwalazimishi kwamba mnapaswa kuuliza, kwa sababu mashabiki wa hivi vilabu, mimi waga nasemaga tu hivi vitu waga vina ni zaidi ya nini nasema, yani ni kama tamaduni, ni zaidi ya vilabu. Kuna mtu mwingine yani yeye huwezi kumwambia chochote, hata litakuja libaki jengo pale atalishangilia.
Kwa hiyo whatever the case itakavyokuwa kwake yeye, ndio saizi tushaambiwa tunacheza tunacheza. Saizi tuambiwa tucheze hatuchezi.
Kwa hiyo wengi wanaishi kwa upepo unakoendelea.
Sasa kuna muda lazima na wao wawe na uwezo wa kuwahoji maswali mazito viongozi wao. Isiwe tu ndio ndio, hapana hapana. Sometimes get to ask vile ambavyo wanavyo msingi. Kwa sababu wana uaga na viongozi nao au hivi vilabu vinatumiaga sana nguvu ya mashabiki waliokuwa nao kwenye kupusha ajenda zao.
Lakini Jobu, hapo hapo tumeona vitu vingi vikienda nje au vikiwashinda wale ambao wamepewa mamlaka ya kuongoza soka pamoja na vilabu, basi serikali imekuwa ikiingilia kati na kuweka vitu sawa. Unaona ni muda sahihi sasa wa vitu viweke sawa ili at least serikali iendelee na vitu vyake vingine vya msingi.
Wewe unadhani kwamba serikali ikiingiliaga kati inatoa solution ya msingi sana kuliko watu wote wa mpira waliokaa?
Inatoa maamuzi, yani inatoa maamuzi ambayo yanatakiwa yaendane kwa muda huo.
Si ndio maana nikakwambia inapoingia serikali sio kama inakuja na solution beta sana. Ndio maana awali nimetangulia kukwambia katika hichi kikao chao naamini kabisa wote hawakuridhika kwa 100%. Yaani hakuna solution serikali itakuja iwaridhishe Simba na Yanga 100%. No, hiyo kitu mimi siwezi kuiamini. Lakini wamekuja na maelekezo kwamba bwana, sasa hii inabidi mcheze. Hii inabidi mcheze katika namna moja, mbili, tatu. Sasa wewe ndo kama una sababu zako za kupinga kwa nini isicheze pale, usieleze kwamba kwa nini kutokana na hiyo ndio pamoja na maelekezo uliyotoa, lakini haiwezekani kwa sababu moja, mbili, tatu. Sababu zako itabidi zizidi uzito wa maelekezo. Unaweza ukawa na sababu ambayo inaweza ikazidi uzito wa maelekezo ya serikali kwenye taifa ambalo unaishi.
Hapana.
Unaelewa? Kwa hapo kuna maelekezo zaidi kuliko hiyo suluhisho ya moja kwa moja, kwa sababu kati ya hiyo kama lingekuwepo hilo suluhisho, maanake ni kutimizwa kwa yale matakwa, si ni sawa? Kwa pale kute ni busara zaidi imeenda kutumika pale na mambo mengine, lakini end of the day huko kote tunaenda mpaka kwenda kutumika raia namba moja wa nchi kwa ajili ya kutatua mgogoro ambao ulitakiwa uishe huko kwa watu kuwajibishana na kuwajibika na mambo mengine mapema tu huko.
Na mpaka sasa ukiangalia ni busara mapema tu.
Ni nguvu kubwa sana tu hiyo inatumika. Hiyo ni nguvu kubwa mno inatumika. Nguvu kubwa mno.
Lakini sasa ilipokuwa ina
Kwa ni kama kuchukua nyundo kuulia nzi.
lakini pia ilipokuwa inaenda ilikuwa pengine inaenda kubaya zaidi. Na awali pia tumeshagusia hapa kuhusiana hata watu kuanza kutoleana siri za ndani.
Mwanaidi,
Anwar amesema hapa.
mimi nikwambie Mwanaidi, mimi nikwambie wala ilikuwa haiendi kubaya kama watu wanavyofikiria.
Ilikuwa inaenda kubaya. Kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa hatujavifahamu, wakawa wanaviibua wao. Kwa hiyo kila siku inapokucha unajiuliza leo kitakuja kitu gani, kinakuja jipya gani mbele yetu.
Yani sasa swali la msingi, vinavyoibuliwa vya uongo vya ukweli.
Vina ukweli kwa asilimia fulani,
Sasa kama vina ukweli kwa nini viwe vibaya?
lakini vilikuwa vinafichwa,
Sasa ndo kama imefikia wakati
Lakini
ambavyo vinafichwa kwa hawa mabwana
tumevijua.
Jobu, si kila kitu kinatakiwa kiende public.
vinaenda chini kwa chini kwa upande wao.
Mimi ni sio kama siwaelewi. Nawaelewa. Nawaelewa. Kama unaitaka pepo,
Usiogope kifo.
full stop. Hatuwezi kuendelea kama hatuwezi kuambizana ukweli. Hatuwezi kubadilika kama hatuwezi kukubali kukaa kwenye mstari ulionyooka.
Baada ya hili Jobu, unaona kuna mabadiliko huko mbele.
Yaani full stop. Tuliko kwa sasa baada ya kuzika hili, manake hapa umechezwa, tunarudi kwenye siasa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tutarudi kule kule,
Tulitakiwa tunyoshane mpaka ukweli ujulikane pale.
kwamba watu butua, leo umetoa andiko hili, mimi kesho natoa hili.
Yaani no, yani sio tu maandiko. Maandiko achana nayo. Mimi sio muumini sana wa maandiko, sio nini.
Lakini kilichokuwa kinaendelea ni maandiko kwa asilimia kubwa. Matamko yalikuwa yanatoka, lakini sio kwa wote.
Yaani ingewezekana wangeweka hata nani malumbano ya hoja. Sio tu maandiko. Yaani sio kama watu wanapata my point.
Isingewezekana.
My point ni kwamba tuelezane ukweli tu. Wewe umesema changu kina ukweli sawa, mimi nimesema chako kina ukweli sawa. Muhimu tusiambiane uongo. Wewe usinisingizie mimi uongo, mimi sikusingizie uongo. If it is true, ni true.
Kwa hiyo
Kama hichi kiko hivi, kiko hivi, hiki kiko hivi, kiko hivi.
kwa Jobu, unachoniambia hapa baada ya hili kwamba busara zitaendelea kutumika.
Kama tunavificha hivi vitu tunaendaje sasa? Kwani mchezo wenyewe umerudishwa kwa busara? Mchezo umerudishwa kwa busara? Wewe unaamini mchezo umerudishwa kwa kanuni au busara?
Ukiangalia ni busara.
Sasa
Na kumbuka kuna vilabu zaidi ya 47 ambavyo vyote vinatamani hizo favor wanazopata Yanga na Simba wavipate, lakini zimekuwa ni kwa vilabu viwili.
hawana mtaji wa mashabiki.
Hawana mtaji wa pressure.
Hawana. Hiyo ni bahati mbaya sana kwao. Hawana. Kwa hiyo it is impossible kwao kupata hizo favor. Very much impossible.
Kwa maana hiyo sasa baada ya hapa uelekeo unaoona ni upi? Ndio ule wa kuishi kichina china?
No, hapa kuna vitu vitaenda. Kuna vitu vitaenda, lakini somewhere around the corner hapo. Kimsingi tumepiga mark time. Unaelewa? Unajua?
Kumepoozwa.
Yaani ukipiga mark time manake hauendi popote, si uko tu hapo. Wewe tumepiga mark time.
Ili lipite.
Ngoma imevuma, imepasuka, tumepumzika. Au kama ndo
Unaamini kwamba kuna siku itakuja kuibuka mengine pengine labda makubwa kuliko hata haya? Maana dabi ni kubwa, ni kubwa kutokana pia na mtaji wa hivi vilabu vikubwa viwili,
tutakuja kujua mengine kwa siku nyingine.
kwa engo nyingine pengine
Yeah, kwa sasa hivi hapa kuna utulivu utaenda kwa muda fulani utauona, lakini kwa mimi ninavyojua nature ya watu wa mpira hapa kuna uchina utakuwepo mwingi sana baina ya watu na watu, utakuwepo mwingi sana kamba okay, watachekeana tu na nini, kwa sababu honestly speaking kuna watu wamechafuana sana,
Unafiki.
sana.
na sio kuchafuana kwa kwamba ndo ya uongo, yani mmetoleana vitu ambavyo
Maana watu wameanika uozo wa watu ambao hakutakiwa kujulikana.
big time. Kwa hiyo kuna watu wamecheza na career za watu hapa. Yeah, kuna watu wamecheza, kuna watu wametingisha meza za watu zenye vinywaji vya gharama hapa katika hichi kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo kutakuwa kuna kuchekeana kichina kwa muda mrefu sana. Mind you, sasa hapa I say, mimi nimefurahi kwamba mechi inachezwa.
Mimi pia. Na ndio tulichokuwa
Na mimi pia.
Na uzuri pia mechi imepangwa katika mwezi ambao kingamuzi changu bado kitakuwa kiko active, kwa sababu nisingelipia tena.
tunakiombea.
Katika mwezi ambao kingamuzi bado kiko active.
Ungelipia vile vile, hebu tuache bwana.
Kufanya hii. Ona masiara.
Kwa mechi usingeangalia.
Nisingeangalia vipi? Si 500 tu bandani.
Ukajue huko huko yaliyomo yamo.
500 bandani au MB zangu tu za kawaida.
Lakini yote kwa yote, mashaka na vile ambavyo tulikuwa tunavyo sasa vimezikwa rasmi. Nimepita kwenye ukurasa wa Simba Sports Club na wenyewe inaonyesha pia wako pamoja na hili.
Wewe mwenyekiti,
Wenye nguvu, wenye nchi nguvu moja, na kuna bendera pale ya Tanzania na bendera ya Simba Sports Club.
kwani pale mwenyekiti ulimuona kumuona kwenye picha?
Nimeona Murtaza Mangungu, nilimuona.
Sasa mwenyekiti unadhani anaiwakilisha nini pale?
Mimi na mzee Dalali alikuwepo pale.
Wewe unadhani mwenyekiti anawakilisha nini?
Wazee wazito,
Anawakilisha nini mwenyekiti pale?
wanachama,
Unajua ukishaitwa pale, mwanangu, shida yenu ni nini?
kuna tatizo
Shauri yako.
Unajua mama, hapa sasa kwa nini msicheze?
gani? Kwani msiyamalize?
Basi tuifanye hii mechi kuwa hapa ili mambo mengine yaende.
Maana topiki ni hiyo.
Shida iko wapi? Kwa nini unataka kuvuruga hivi vitu?
Kwa kauli ya upole kabisa.
Wala haina yani toni ya chini kabisa ambayo wewe mwenyewe ukisikiliza unaona jamani. Unajua mama, hapa hii haiwezekani. Kwa nini? Sasa ukishapigwa kwa nini lile ujue ndo mguu kati ile.
Nani na mpaka uelezee ueleweke.
Lile la kwa nini ndo la kwa mguu kati ile. Okay, lakini sasa wewe si ulishagoma mara moja na wewe si ni mara moja sasa si ni moja moja.
Hakika.
Kwa nini tusiende tena?
Mwakisisilo tutakupiga.